Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الإسلام وتحيتي تبتدي بسلام.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye halaka ya 25. Miongoni mwa mambo ambayo yenye kumfanya huyu bin Adam awe atapendwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala ni kule kujilazimu na ibada ya swala ya witri. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na asli ya mapokezi utayapata katika Sunan Abi Daud na Sunan Tirmidhi na Sunan Nasai na Ibn Majah na katika Musnad Imam Ahmad kutokana na hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya ahla alquran, enyi watu wa Quran. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuita ahla alquran, amehusisha ahla alquran, lakini inawakusanya hata wale ambao kwamba hawakuhifadhi Qurani. Ina maana ametuchanganya sote Mtume sallallahu alaihi wasallama akituita, akituambia au tiru, jilazimuni na ibada hii ya swala ya witri, ihifadhini swala ya witri kwa kuiswali. Kwa nini? Fa inna Allaha witrun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yuhibbul witra, anapenda swala ya witri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, anaipenda swala ya witri. Kwa hivyo jilazimuni na swala hii ya witri. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, swala ya witri ni katika swala ambazo kwamba zilizo sahali kabisa kuliko swala zingine. Kivipi? Swala ya witri unaweza ukaswali rakaa moja peke yake na ikapita na ikakubaliwa, lakini swala zingine hauwezi ukaswali rakaa moja. Mwanzo ya wakati wake ni baada ya salatu al-isha, na wakati wake ni mrefu, unarefuka mpaka alfajiri kuchomoza, ndiyo wakati wake unamalizika.
نبي السلام محمد عليه السلام، بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufiki ya kujilazimu na kushikana nayo ibada hii ya swala ya witri. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.